Hapa juzi kati kwanza nimeongea na msanii fulani ambaye sitamtaja na ni msanii tajika sana maeneo ya Kakamega. Akasema wewe kwanza umekuwa ukiibua nyimbo na hawa vijana wamekuja. Hebu kwako wewe sijui jibu lako itakuwa lipi?
Ya, ni kweli, lakini sasa unaona sasa kila mtu anakuwa ile tunasema creative. Na mara mingi huwa wanasema wimbo moja inatoka kwa nyingine. Ya, sasa kama kuna manyimbo zile zingine labda zilitoka kwa yangu, lakini ni sawa, pia mimi nitatoa kwa mwingine siku ingine moja. Nikiwa tayari.
Tunaweza sema wimbo kama Vaida kuna uhalisia kamili, ukisikiza wimbo kwa makini vizuri ukasema, hapa kijana na akacheza kiyeye, lakini maarifa ama creativity ametoa kwangu.
Ya, hiyo nayo ni kweli.
Ni ukweli.
Creativity nayo alitoa kwa wimbo yangu moja hapo inaitwa Sweetie, ambayo inaenda kama hivi. Sweetie.
Shalom.
Kwanza kama hatujamaliza Eric Mukabwa, unajua ulianza kwa maombi na kwa hivyo ufunge kwa maombi, lakini kama hatujafunga kwa
Inakuwaje, niite Eric Mukabwa na leo tuko maeneo fulani hivi amazing. Mbele yangu na mwanangu ama mtu wangu wa nguvu anaitwangu Abwao Kwainda. Yaani Abwao Kwainda means mtu tu wa tumbo kubwa. Ama nimeisema vibaya?
Jina tulibadilisha. Sasa hizi ni Abwao Mwene.
Abwao Mwene. How? Kwanza tuambie Abwao, mtu wa tumbo kubwa, Abwao Kwainda. Hii jina lilitoka wapi kaka?
Hii jina nilipewa na baba yangu ya muziki.
Anaitwa nani?
Anaitwa jamaa moja Mundu Mulosi.
Ah, Shisia.
Shisia.
Wanje.
Ulira kwanje bane ndo mulosi Waindojera litala.
Ndumulasiwe. Na huyu mtu amementa watu wengi. Hadi wewe paka uko kwa laini. Sio kina Vaida tu.
Bana.
Okay. So Abwao, tuambie kwanza, kuna gumzo kwenye mitandao. Kwanza asante kwa nyimbo nzuri ambayo kwanza pia najua una mentor vijana. Kuna watu wanaweza sikiza muziki ya Abwao na wakaenda wakakaa chini wakasema, kumbe ninaweza andika muziki aina. Kwanza tuambie muziki kwako imekuwaje?
Muziki kwangu mimi huwa sifanyi kwa pressure mingi sana. Mimi nafanyanga mdogo katuni kakikuja ndo tunafanya. Kama juzi kengine kamejileta na tukapiga wimbo moja ambao tunaona ni wimbo moja kali sana. Ingwe efwe. Ingwe abana befwe ingwe. Najua hujasikia hiyo bwana. Hujasikia bwana.
Sasa tuko hapa nitasikiza, alafu wanangu wa nguvu mtulie pale pale, mimi nitawaletea vijembe, au sio? So leo tuta udako kidogo hapa na hapa na kule.
Yeah. Kweli.
Najua uko kwa ulingo wa muziki, kuna video ambazo umefanya audio nzuri na pia umefanya video nzuri. Hapa juzi kati kwanza nimeongea na msanii fulani ambaye sitamtaja na ni msanii tajika sana maeneo ya Kakamega. Akasema wewe kwanza umekuwa ukiibua nyimbo na hawa vijana wamekuja. Hebu kwako wewe sijui jibu lako itakuwa lipi?
Ya, ni kweli, lakini sasa unaona sasa kila mtu anakuwa ile tunasema creative. Na mara mingi huwa wanasema wimbo moja inatoka kwa nyingine. Ya, sasa kama kuna manyimbo zile zingine labda zilitoka kwa yangu, lakini ni sawa, pia mimi nitatoa kwa mwingine siku ingine moja. Nikiwa tayari.
Tunaweza sema wimbo kama Vaida kuna uhalisia kamili, ukisikiza wimbo kwa makini vizuri ukasema, hapa kijana na akacheza kiyeye, lakini maarifa ama creativity ametoa kwangu.
Ya, hiyo nayo ni kweli.
Ni ukweli.
Creativity nayo alitoa kwa wimbo yangu moja hapo inaitwa Sweetie, ambayo inaenda kama hivi. Sweetie kachungwa sweetie, cherera kulinda bana. Sweetie kachungwa sweetie, cherera kumeta bana.
Vaida ilitoka hapo.
Ilitoka hapo. Na leo nimekuhakikishia ilitoka hapo.
So tutakuwa tukipiga story na mwanangu nguvu kwa jina Abwao Kwainda, lakini amesema la anaitwa Obwao Mwene. Au sio?
Kabisa.
Anyway, wewe na wasanii wa Western, mahusiano yako ni gani?
Kivipi?
Unajua wasanii wa Western wako like mtu akihit anaamini afai kaa na mwingine, mtu akifanya vizuri aamini afai kaa na mwingine. Tunaona wewe kwa muziki umetulia na unafanya vizuri, lakini hatujakusikia kwa kiki, hatujakusikia kwa mambo hapa na pale. Wewe umetulia tu. Mahusiano yako labda ni yapi ama sisi ndio hatujui?
Kulingana na mimi sina uhusiano mbaya na mtu yeyote. Na mimi nafanya kazi yangu na wale wengine wanafanya kazi yao. Na ya kwamba mambo ya kuhusiana na kwamba mtu akihit anaona kwamba hawezi kukaa na wengine, au kwa saizi sitazungumzia. Kwa sababu Najua ya kwamba wimbo kuhit si kwa sababu ni wimbo mzuri kabisa, lakini ni kwa sababu tu mafans wameupenda wimbo. Kwa sababu wakati mwingine unaweza imba hata wimbo mzuri kabisa na upate hiyo wimbo haijahit kabisa. Kwa hivyo kulingana na mimi sioni msanii yeyote wa Western Kenya ambaye nitasema ya kwamba nina ubishi naye ama hapa na pale, hapana.
Kuna msanii ambaye ukiangalia kwa upande wa magharibi unasema huyu mwana namkubali sana, huyu namkubali kuliko huyu labda?
Kwa saizi namkubali Steve K kwa sababu kijana mmoja amepenya, tumeona manyimbo zake mingi zimefanya vizuri pale. Kama Mbomu Hasi wange huyo amefanya vizuri sana. Na ni kijana ambaye ni mpole, ni kijana ambaye ako humble. Kijana ambaye tayari asha hit ndio, lakini hana MADHARAU mingi na maringo. Yeah, kwa saizi nitasema namtambua Steve K.
Tumeona huyu msanii Baraza, sijui kama unamuelewa vizuri, unafahamu vizuri, amekuwa pale Kimilili ama ni Kiminini MCA. Na tumeona wakati labda walimnyima ruhusa nyingine, amerudi kwa mziki. Na tunamuona na Steve K, tunamuona na Harry Richie, tunamuona na wasanii ambao pia wanahitajika, labda na hivi juzi kati pia tumemuona na yule mwenye walikuwa shafanya na yeye nyimbo kitambo. Labda wewe unaweza sema nini, wakati wake umeisha ama watu wakimpea nafasi pia anaweza kuja na nguvu?
Mimi si Mungu. Nitarudia tena, mimi si nabii wala kwa hivyo kila mtu anaingia kwenye ulingo wa muziki. Barasa alikuweko, ndo huyo anarudi, lakini kwa saizi akirudi ajue kwamba kuna mambo imebadilika. Unajua Barasa ni mtu aliimba miaka zile za zamani wakati wa kina Sila wa Sila na Musindi na watu kama hao. Lakini saizi anaingia kwenye soko chafu, soko imechafuka kweli kweli sasa, kwa sababu utakuja upatane na sisi kama kina Abwao Mwene. Na tumechemka, na uende upatane na wakina Steve K hapa, utaenda kupatana na wakina Opeta Musungu, Mika Wanyenje.
Mmechemka.
Ya, watu wamejitokeza sasa, watu wako kwenye ulingo. Kwa hivyo akirudi itabidi either akuje polepole ama ashirikiane na wengine.
Hivi Abwao, tuweke maneno wazi kwa meza. Tumeona umetaja kina Opete, umetaja kina Steve K, kina Prince Indah, umetaja watu.
Sijataja Prince Indah, sijataja Prince Indah.
Okay, tuweke kwa kijumla wasanii ambao wamekuja kama wa kizazi kipya na ama wasanii wapya. Kwa miaka 3 tumekuwepo kama Steve K hapo miaka 3 amekuwepo na saa hii bado ukitaja Steve K unamsikiza. Labda unaweza, nataka tuende pale kwa Harry Richie. Saa hii kutoka Harry Richie watu wamjue ni miezi 8 ama tunaelekea mwaka mmoja. Na toka atoe Vaida kuja na confirm, hajasikia makali na amepungua na amejificha sana. Labda wewe unaweza tuambia strategy ama shida inaweza kuwa iko wapi labda?
Sitaki kuzungumza mambo ya Harry Richie sana, ile nimezungumza imetosha. Sasa Harry Richie ako kwenye game yake na mimi niko kwenye game yangu.
Nice.
Yeah, sasa kwa hivyo yeye atasukuma vile atasukuma na mimi nitasukuma vile nitasukuma. Sasa siwezi kumzungumzia sana. Labda tungemuuliza akiwa hapa mwenyewe, tumuulize strategy yake ni ipi.
Okay.
Sasa hizi siwezi kumzungumzia sana.
Watu wanajua Abwao na nyimbo nyingi nzuri. Labda utuambie Abwao ana mipango zipi na Abwao anafanyanga nini kando na muziki?
Kwa hivyo sasa hivi kwanza kwa muziki kuna ma track mingi tu ambazo tumeweza kutoa ambazo sasa zina mwelekeo tofauti na zile ambazo tulianza nazo kama Malua Kanje ni Guinness. Na baadaye tukasonga tukaingia sasa kwenye mtindo wa Kiluhya kabisa, tukaingia pale tukatoa wimbo moja inaitwa Sweetie. Baadaye tukafuatisha Ndewele hapo ambayo imeweza kufanya vizuri tu.
Yeah.
Na baadaye pia tukafanya Swini ye Swini ae Swini ye Swini ye Shombo, ambayo ni wimbo moja imekubalika, lakini hatujaweza kufanya video yake kwa sababu tuko kwenye mpango ya kufanya official video yake. Na pia kando na hiyo tumefanya manyimbo zingine nyingi tu kama Abwao Kwenda kwa Yanzera. Kama hujaisikiza enda sikiza pale YouTube, inaenda kwa namna hii.
Niwenya khuliakho era oreba Abwao, Abwao Kweinda, kwayanzera Abwao Kweinda, kwayanjera.
Anjera.
Ne niwenya bakhana barembo oreba Abwao, Abwao Kweinda, kwayanjera Abwao Kweinda, kwayanjera. Yeah.
Hey, hiyo ni kali sana, ni kali sana.
Kwa sababu sasa tuna saizi kuna nyimbo mingi tu, nyimbo ambazo tunaamini nyimbo nzuri tu, lakini ambazo tuko kwenye mpango wa kuzitolea video. Kama utaona, kama utaenda upate pale manyimbo kama Safari ya Bulaya, Musiere Uberekhere, na nyingine nyingi tu siwezi kutaja, lakini enda pale kwa YouTube tafuta Abwao Mwene, hapo utapata manyimbo mingi tu.
YouTube. Okay.
Shukrani.
Tumekuwa tukipiga story na Abwao Kweinda. Leo amesema tumuite Abwao Mwene. Na tumekuwa tukizungumzia mambo ya entertainment, wasanii, na mmesikia kwa masikio yako tu bila kuambiwa na mtu mwingine kutoka kwa Abwao mwenyewe. Labda unaona tumefunga kamera, unasema Mukabwa hujaniuliza hii, wakati ni wako wa kuongea.
Kivipi ya sidhani kama kuna kitu hujaniuliza. Sidhani kimuziki, sidhani kama kuna kitu hujaniuliza.
Hapa tuko ni wapi?
Hapa tuko ni Tena SMS. Hapa Tena SMS tunafanya mambo ya software development, tunauza hapo bulk SMS ambayo ni muhimu sana. Kama mtu akitaka kama kutengenezewa kama ni website, tunafanya website design and development hapa tu tulipo. Tunafanya mambo ya software development pia, kama unaweza kutaka mambo kama ya e-commerce platforms, hizo tunaunda kwa hapa. Na pia tuna studio ya muziki ambayo ni audio production studio, inaitwa Tena Music Studio. Na pia tunaanza shule ambayo itakuwa inaitwa Tenacity Learning Center, ambayo tutakuwa tunahitaji kutafuta vijana wale ambao wanahitaji kupata ujuzi wa information technology ama kufanya mambo kama ya kutengeneza ma website na kufanya software development na kusoma general computer packages pia. Na pia tutakuwa tunafundisha vitu zingine kama vile music production, music audio and video production. Tutakuwa tunafundisha mambo nyingine kama ya kucheza keyboard, na pia kutakuwa na segment ile ya ma DJ, wale watu wanataka kucheza kabisa upande wa ma DJ. Kwa hivyo shule hii inaanza na tunakuwa na first intake hii September, na tunawakaribisheni sana kujiunga nasi ili mkaweza kupata ujuzi wa aina tofauti. Shukrani.
Kupatikana kwanza, namba ya simu, location.
Kwanza namba ya simu unaweza piga 0706 800 210, hapo utatupata. Na location yetu pia haijajificha sana, tuko hapa Kangemi, ndani ya ACK St. John Kangemi Parish. Kuna office block ndani ya hii kanisa, hapo ndo tuko. Hapo ndo kutakuwa na kila kitu, studio pamoja na shule, tuko hapa hapa.
Okay. Kama wewe ni msanii uko hapo, kama wewe ni kijana unapenda mambo ya media, entertainment, hapa ndio nyumbani, shule nzuri kabisa. Mimi mwenyewe nawatambua, ni watu wangu wa nguvu, tumekuwa nao karibu karibu, najua kazi zao nzuri kweli kweli. Kama unakuwa pale available, piga hiyo namba ya simu, njoo hapa, uliza wanaanzaje kulipa malipo. Nafikiri si mbaya tena, mnaweza elewana ikakuwa ni nzuri. Ukafanikiwe kwa muziki, ukafanikiwe kwa kila kitu ambacho unafanya. Pia hapa kuna studio ndani ya hii ofisi, studio nzuri. Kama wewe ni msanii, uko Nairobi, uko wapi, piga hiyo simu, elewana na wataalam wakuambie book session, na najua utafurahia. Ni haya tu, niite Eric Mukabwa. Shalom.
Na kwanza kama hatujamaliza Eric Mukabwa, unajua ulianza kwa maombi na kwa hivyo ufunge kwa maombi, lakini kama hatujafunga kwa maombi, tuko na band moja kali sana ambayo tunaita Luhya Stars Band, ambayo unaweza kuiona tu kazi yetu pia pale kwenye YouTube channel yangu ya Abwao Abwao ama Abwao Mwene hapo.
Shalom. Okay.
Na tunawakaribisha wale ambao wanaweza taka pia, wanaweza kuwa na clubs na nini na nini, na wanaweza taka live performance ya nyimbo za Kiluhya. Na tunatwanga isikuti karibu turarue.
Yeah.
Shukran.
Wow.
Nini hiyo?
Sema tu.
Tarehe 2, like yeah.
Oh, Laikiana Resort, tunarudi pale, tutakuwa pale tarehe 2 Septemba kuipiga live.
Okay. Wow. Mimi mwenyewe nitakuwa pale. Msini wa gate, msini harass venye wewe mnaniharass kwa gate.
Wewe tunakuingiza bure.
Hata mimi nitakuwa pale.
Nitakuwa hapo na mimi nitakuwa hapo mimi mwenyewe. Itakuwa tarehe Tarehe 2 tupatane pale Ngong, ni Kona.
Tarehe 2 Septemba. Kona.
Pale Kona, Laikiana, stage ni nzuri safi, nishaimba hapo siku moja na ulitukaribisha vizuri sana by the way. Asante sana kwa ukarimu.
Shukrani.
So tupatane pale, enda pale kwa YouTube channel ya Obwao, subscribe, like, enda pale kwa social media, Facebook, uko TikTok.
TikTok
Enda TikTok Obwao, follow, like, share everything na to make sure wanetu wanasonga mbele. Bye bye. Shalom. Shalom.